Vipengele vichache tu ya kukusaidia jinsi ya kufanya. Maana tumesema gratitude sio kipawa Mungu anaanguka kutoka mbinguni. It is something, is a skill we develop. Number one, count your blessings. Can we say that together? Count your blessings. Mwandishi wa hiyo wimbo alisema, count your blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. Hesabu baraka zako. Hallelujah. Hesabu baraka. Many people don't count their blessings because they are full of entitlement attitude. Watu wengi yani hawahesabu baraka zao maana wamejazwa na roho ya kufikiria kwamba wana haki. They have a right. What is entitlement? Entitlement is the condition of having the right to have or to do or to get something. The feeling or belief that you deserve to be given something. Hali ya kuwa na haki ya kuwa na kitu ama ya kufanya kitu au kupata kitu. Ni ile hisia au imani kwamba unastahili kupewa kitu. Ukiwa na roho ya kustahili kupewa, hautapata. Hata utapoteza marafiki. Entitlement is the opposite of gratitude. It is greed. It is self-serving. So may the Lord help us to develop a gratitude attitude. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo mtu mmoja ambaye ni mwimbaji mashuhuri, alikuwa anaongoza sifa katika kanisa fulani kule New York City. So katika hiyo sherehe ama hafla ya kuimba, wakaimba, wakaimbisha, alafu ikafika wakati wa kuambia wale congregation wachague wimbo. Chagua wimbo wowote ambao ungependa tuimbe. So watu wakasema tuimbe wimbo fulani, wimbo fulani. Na hapo katikati kulikuwa kuna mama, katika hiyo ibada yote alikuwa ameketi akiangalia nyuma. Ukiketi kawaida, ukiketi kanisani, si unaangalia mbele kama vile mnaniona. Lakini yeye alikuwa all this time alikuwa ameketi akiangalia nyuma. Alafu suddenly hiyo mwimbaji aliposema ni wimbo gani mungependa, select your choice, hiyo mama akageuka. Alipogeuka, ule mwimbaji alipoona uso wa huyo mama, hiyo uso ilikuwa imekuliwa, iko ugly, yani inaonekana vibaya, mapua yamekatwa katwa, yameliwa, mdomo iko mbaya. Yani the sight ya kuona hiyo uso, ule mwimbaji akashangaa. Na huyo mama akasema, ningependa tuimbe wimbo Count Your Blessings. Sasa yule mwimbaji alipoona ule uso na aliposikia hiyo request, akatoroka kanisani. Akatoka pale mbele, akakimbia akaenda nje. Alafu mmoja ambaye alikuwa anajua yule mwimbaji akakimbia kwenda kumuona. Akamuuliza, akamwambia, I guess you will never be able to sing that song again. Alafu huyo mwimbaji akasema, yes I will, but I will never sing it the same way again. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nitaimba hiyo wimbo lakini sitawahi kuimba jinsi vile nilikuwa naimba. Ni kama vile sisi hapa tunaimba count your blessings, name them one by one. But in the real sense, haujawahi kucount. Umejazwa na roho ya kucomplain na unaimba hiyo wimbo count your blessings. On this day, Hii siku ambayo tumetenga ya shukurani, Mungu atukomboe kutoka kwa roho ya kucomplain. Ni wangapi mnasema Mungu anikomboe? May the Lord deliver me from complaining, that I may develop an attitude of gratitude. When I start counting my blessings, my whole life turned around. My whole life turned around. Psalm 143 verse 5 says, I remember the days of old ago. I meditate on your works and consider what your hands have done. May we count our blessings. Kuna mtu mmoja alisema hivi, tusome hii pamoja. Her name is Helen Keller. He said, I cried because I had no shoes until I met a man who had no feet. Yaani nililia kwa sababu sikuwa na viatu mpaka wakati ule nilipata mtu ambaye hana miguu. Wewe ungependa viatu ama ungependa miguu? Wangapi wenu mngependa viatu bila mguu? Huyu anasema, I cried because I had no shoes until I met a man who had no shoes, who has no feet. I would rather have my feet. Let me finish with this one. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Bob, na mwingine anaitwa Eddie. Walikuwa marafiki lakini hawajaonana kwa muda mrefu. Alafu siku moja they bumped into each other, wakakutana. And Bobby akaangalia, akaonekana uso wake umejikunja, hana raha. Alafu mwenzake akamuuliza, kwa nini hauna raha? Rafiki yake akamwambia, wacha nikwambie, 3 weeks ago my long lost uncle died and he left me 4 million shillings. And then mwenzake akasema, si umebarikiwa? Eddie akasema, akaendelea, 2 weeks ago cousin yangu naye pia ambaye alikufa akaniwachia milioni 8.5. Alafu mwenzake akamuuliza, basi si umebarikiwa sana, hiyo you are supposed to be happy. Kwa nini basi una raha na watu wamekufa wamekuachia pesa? Maana huna raha. Kwa nini hauna raha? Eddie began to say, you don't understand. Last week a distant auntie died and I inherited 25 million shillings. Alafu sasa Eddie akasema, mimi am confused. Ukiwa watu wanakufa wanakuachia pesa, si unakuwa na raha? Alafu akasema, this week nobody died. Yaani sababu inamfanya asiwe na raha ni wakati amezoea baraka za Mungu. Amezoea hii mtu anakufa anapewa, mtu mwingine anakufa anapewa. Siku ile mtu akufa, raha ikapotea. Na shida ya Wakristo wengi, tunakuja kanisani wakati Mungu ametubariki, we are happy, tunashangilia. Siku ile baraka ya Mungu anaiweka breki kidogo tu, hiyo kanisa nimewaachia. Ni wangapi wanajua nasema ukweli? Yeah? We are happy so long as there is the flow of the blessing. Lakini ile siku ile flow inakosa kidogo, tunakosa raha. May the Lord help us to choose to give thanks.